Mange Kimambi ameweza kutuma ujumbe mzito kabisa na wenye dongo zito kuelekea kwa Zuchu pamoja na Aliyah. Hii ni baada ya vita mpya kabisa ya kimapenzi ambayo imeanza kujitokeza siku za hivi karibuni juu ya kumgombania Nasib Abdul Diamond Platnumz. Tukumbuke ya kwamba Aliyah aliwahi kudeti kimapenzi na Diamond Platnumz kwa kipindi cha miaka ya nyuma, na hivi sasa tunafahamu ya kwamba Zuchu ndiyo anadeti na Diamond Platnumz. Sasa wivu ambao unaomsumbua Zuchu kuelekea kwa Aliyah kutokana na ukaribu mkubwa ambao yuko nao Aliyah kwa familia ya Diamond Platnumz, haswa haswa na Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz na bibie Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Sasa kitu hicho kimemfanya Zuchu kuonekana kuwa na wivu wa kimapenzi baada tu ya Juma Lokole kuweza kumwambia Zuchu awe makini na mwenendo wa Aliyah juu ya ukaribu ambao ameuanzisha na familia ya Diamond Platnumz. Sasa mambo yakawa mengi, vijembe vya hapa na pale kati ya Zuchu pamoja na Aliyah. Hatimaye Mange Kimambi ameweza kuweka dongo zito kuelekea kwa warembo hawa wawili, Aliyah pamoja na Zuchu. Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe huu, ameandika ya kwamba huyo Diamond Platnumz wote nyinyi hawapendi, sasa hivi yuko busy na vimada vya huko nchini Marekani, nyinyi huko mpo Tanzania mnazidi kuvunjiana heshima kisa tu Diamond Platnumz ambaye yeye mwenyewe hasamini heshima ya mahusiano yenu ambayo yuko nayo. Haya ni baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyaandika Mange Kimambi kuelekea kwa Aliyah pamoja na Zuchu kwa kuweza kusema Diamond hawapendi, angekuwa anawapenda sasa hivi asingekuwa na vimada vya huko nchini Marekani. Tunafahamu sasa hivi Diamond yuko huko nchini Marekani, anazidi kufanya biashara zake za kimuziki. Hivyo tu yeye Mange Kimambi ameweza kuwasihi kwamba wasijisumbue, Diamond hawapendi wote, yuko busy na wanawake wa huko nchini Marekani. Sawa, weka comment yako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi kuelekea kwa Zuchu pamoja na Aliyah. Mimi naitwa Dimsat, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka pale baadaye, bye bye.